Katika kilele cha maadhimisho ya CCM kutimiza miaka 46 leo siku ya Jumapili ya tarehe 5 mwezi wa pili 2023, ofisi ya CCM kata ya Mlowo, wilaya ya Mbozi. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia kufikia siku hii ya leo tuliyoingoja kwa hamu kubwa ya sherehe za kilele cha maadhimisho ya Chama cha Mapinduzi kutimiza miaka 46. Tunakukaribisha sana na ujisikie huko nyumbani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana wewe kwa kufika kwako ndani ya kata yetu ya Mlowo. Tunaamini ulikuwa na majukumu mengi, lakini ulipopata taarifa ya kuja kwetu Mlowo, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe, hukusita kuja. Uliona ni vema ufike ili ufurahi pamoja nasi katika maadhimisho ya CCM kutimiza miaka 46, hasa tukiwa tunajivunia kwa chama chetu kuyafanya mengi ndani ya nchi yetu ya Tanzania, na vile vile tunawashukuru viongozi na wanachama wote waliojitokeza kukulaki siku hii ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tarehe 5 mwezi wa pili 2023 ni siku ya sherehe za kilele cha Chama cha Mapinduzi kuadhimisha CCM kutimiza miaka 46 toka kianzisho tarehe 5 mwezi wa pili 1977. Chama chetu kimefanya mengi ndani ya nchi yetu, na sisi viongozi na wanachama wa CCM kata ya Mlowo mpaka tumefikia hapa kupaua jengo letu la ofisi ya CCM ni umoja na mshikamano tulionao miongoni mwetu kwa kukienzi chama chetu kwa kuleta maendeleo kama ilivyo desturi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kuwashukuru wadau mbalimbali kutoa michango yao kwa kufanikisha ujenzi huu. Mpaka tumefikia hapa tumetumia kiasi cha shilingi milioni 12,739,580 kwa upande wa ujenzi wa Pagala, na waliotusaidia naomba niwataje kwa majina kama ifuatavyo. Namba 1, Mesha Kishia Mambogolo alitoa shilingi milioni 10,753,380. Namba 2, mwenyekiti, wewe ni mwenyekiti wa CCM kata ya Mlowo. Namba 2, Onesimo Mkondia alisaidia simenti mifuko 10, kwa mfuko mmoja unauzwa 16, kwa mifuko 10 sawa na shilingi 160,000. Namba 3, Mheshimiwa Diwani mifuko 5 sawa na shilingi 80,000. Mikael Mdoa shilingi 350,000.
Endelea.
Namba 5, Mr. Magesa simenti mifuko 4 sawa na shilingi 75,000. Joseph Mkondia mifuko 2 ya simenti. Namba 7, Adam Balozi misumari ya 5,000. Simisi Myombe shilingi 10,000. Mr. Mwamkuku shilingi 10,000. Julius Mwashilindi shilingi 10,000. George Mwenisongole mbunge wa jimbo la Mbozi shilingi 350,000 kununua nondo. Namba 12, Mbonda Mnyala shilingi 25,000. Amani Shura shilingi 39,200. Aden Mwakionde shilingi 150,000 kulipia mafundi. Kiwanda cha Jijie shilingi 200,000 kulipia nondo. Mtoto wa Sinkala shilingi 10,000. Wenye viti wa vitongoji shilingi 450,000. Kata Mlowo hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuwaombea Mungu awabariki na awazidishie pale walipochota. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika sherehe hii ya kuadhimisha CCM kutimiza miaka 46, Chama cha Mapinduzi kata Mlowo tunayo changamoto ya jengo letu. Kama tulivyoeleza, Pagala limekamilika na tumepiga kenchi na mvua zinaendelea kunyesha nyingi. Tumekuwa na mashaka kuwa mbao zitaoza, maana mvua inayonyesha ni nyingi mno, na katika kuanza kuwezeka jengo letu tumeanza na vitu vifuatavyo. Tumenunua mbao 2x4 mbao 420 sawa na shilingi milioni 2,100,000. Tumenunua mbao 2x6 2x3 mbao 400 sawa na shilingi milioni 1,400,000. Tumenunua mbao 2x6 mbao 55 sawa na shilingi 412,500. Kinachotakiwa kwa upande wa bati ni bati banglo 14 ambazo hesabu yake ni sawa na shilingi milioni 6,300,000. Misumari ya inchi 5 kilo 50 kwa kilo moja inauzwa shilingi 4,000 sawa na shilingi 200,000. Misumari ya inchi 4 kilogramu 50 inatakiwa kilo 50 sawa na shilingi 200,000. Misumari ya bati kilogramu 70 Kilo moja inauzwa 15,000 mara 70 sawa na milioni 150. Kwa pisi 25 sawa na 2500 mara 25 sawa na shilingi 62,500. Kofia za bati 50. Kofia moja inauzwa 15,000 mara 50 sawa na shilingi 750,000. Kofia za bale 38. Kofia moja inauzwa 15,000 mara 38 sawa na shilingi 570,000. Jumla yote ili kukamilisha kupaua jengo letu ni shilingi 13,045,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kufanikisha kupaua jengo letu, Chama cha Mapinduzi kilirudi tena kwa wadau.
Ujenzi wa ofisi hizi ni sehemu ya uhai wa chama. Ujenzi wa ofisi ni sehemu ya uhai wa
Chama.
Sasa huwezi kuwa na chama kubwa kama hili halafu ofisi imeshikiliwa na miti pembeni isije kadondoka. Chama cha Mapinduzi miaka 46, hapana. Lazima tubadilike, tujitoe, tuhakikishe tunapata ofisi nzuri, mkoa, wilaya, kata, tawi, shina. Weka hata kashina kabendera tu kwangu itatosha. Huwa mtu mliofanya ni jambo kubwa sana sana na litatuheshimisha sana. Kwa hiyo naomba sasa na wilaya nyingine zote na zenyewe zianze kujipanga, kata zote tuanze kujipanga ili tuwe na sura nzuri ambayo ukipita hivi nasema na ni chama hii. Tumeelewana mpaka hapo? Lakini jambo jingine ambalo tunataka tusisitize sana, nimeshawaambia viongozi wetu, lazima ilani ya uchaguzi itekelezwe na inaendelea kutekelezwa. Miradi yote mikubwa, tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, miradi yote ya kimkakati anakwenda nao vizuri, upande wa elimu, upande wa afya, upande wa maji, barabara vijijini, barabara mijini, ratiba zake zote zinakwenda vizuri. Lakini najua huku ni wakulima, na mimi napenda sana kakilimo, hatuna budi kushukuru serikali. Unajua ndani ya muda huu wa kwake unatoa pesa iliyokuwa tunatamba nazo bilioni 250 unapeleka mpaka bilioni 900 na zaidi. Si jambo dogo kwenye sekta ya uzalishaji, ni jambo kubwa sana, kubwa sana. Kwa mimi naamini fedha zitasimamiwa vizuri ili wananchi tuweze kuona matokeo chanya kwenye sekta ya kilimo, ufugaji na maeneo mengine. Kwa hiyo tuna kila sababu, ndugu zangu wanachama, twende kimbelembele na kifua wazi kabisa, tena mnajigamba kabisa, kwa sababu tunajua ilani hii ikifika tarehe ngapi watakapotupangia mwaka 2025 mambo mengi makubwa yatakuwa yameshafanyika. CCM oye! Huyu waziri mkuu mstaafu anaitwa Mizengo Pinda, Yanga yeye au Simba? Unasikia Rais anasema mimi nafanana na Yanga. Mimi ni Yanga. Bahati nzuri kuna jembe mmoja pale anasema hapana, huyu sio Yanga huyu. Unaona alivyo mazuri. Sasa jamani, mimi nitachangia kidogo, lakini hapa kama kamilioni moja leo hii.